Na wachimbaji wadogo wa dhahabu. Wengi wanakuwa wanahangaika kwenda kuchimba machimboni, lakini pia wanakuwa hawapati faida yoyote. Unahangaika sana na haupati faida yoyote katika mafanikio yako. Sasa leo nielezee kwa nini unahangaika na hupati faida na wakati faida zipo. Kwanza kabisa angalia eneo unalochimbia, lakini pia mwili wako. Unaweza ukawa unachimba kumbe mwili wako huendani na mazingira unayochimba. Lazima utengeneze mwili wako ili ufike uchimbe. Zipo dawa nyingi ambazo zinasaidia kwa wachimbaji madini. Akishatengenezwa tu basi anafika na kupata dhahabu au almasi. Au kama umeajiriwa, basi unakuwa unapata sana. Lazima ufanyiwe dawa ambazo ni mwita, kazi yake kuvuta dhahabu, lakini pia upate asali ya ndani. Ile asali ya ndani ina nguvu, manake utapata kitu kilichomo ndani, basi utatengenezewa. Ukishatengenezewa na utapata dhahabu kwa haraka, na kila ukiingia kwenye goli lako au kila ukiingia kwenye shimo lako au wafanyakazi wako wakiingia, basi watakuwa wanapata dhahabu au almasi au madini husika. Na kualika katika magrupu ya mitandao mbalimbali na magrupu yangu ya WhatsApp kwa kuandika neno niunge, ili nikuunge katika masomo yangu ya kujifunza mada na tiba mbalimbali ambazo nazifundisha ukafaidika. Andika neno niunge kwenda namba 0765848500 au hiyo namba inayoonekana hapo juu, nitakuunga katika grupu langu la WhatsApp la tiba. Lakini pia dawa zilizoandaliwa tayari zipo, utapata. Pia karibu katika tiba mbalimbali, tiba za biashara, mapenzi, mvuto, uzazi, tiba za ngili, tiba za tezi dume, kuondoa uvimbe, kusafisha mirija katika via vya uzazi, hormone pamoja na dawa za PID na dawa mbalimbali nyingi ambazo tumeweza kuweza kwa mfano dawa za mbalimbali za urembo, ngozi, shepu na kadhalika. Lakini pia utaweza kuagiziwa dawa zetu popote pale ulipo, dawa zenye nguvu ya matatizo mbalimbali na kutibu mambo mbalimbali. Asante kwa kunifuatilia. Ni mimi Dr. Magumba na tuko.